Yanga anakwenda kusajili big names, big profile, big experience. Big names, profile, experience, players ndio anakwenda kuchukua. Na hawatawaambia, lakini Yanga anatamani achukue ubingwa wa Afrika kwenye msimu unaokuja.
Bwana huyo ni Dominic Salamba, Chifu Zobane Kamazuo, Fabrizio Romano wa Afrika, ambaye yeye amesema kwamba Young Africans imesajili big profile player, wachezaji ambao wana majina makubwa huko walipotoka. Lakini pia ameongeza kwa kusema kwamba Young Africans kuna namba 6 ambaye atasajiliwa, ambaye mazungumzo yameshafikia pazuri, ni swala la muda tu kwamba Young Africans kukubaliana kwenye masuala ya mishahara na sehemu nyingine. Tutamsikia pia akiongea, lakini kwa sasa kwanza nikupe taarifa njema na bora zaidi. Tunajua kwamba dunia ipo kwenye ukuaji na teknolojia yenye kasi zaidi, kwa maana tunaona maendeleo mbalimbali yakifanyika, teknolojia inazidi kuwa kubwa. Sasa sisi hatukupi internet tu, bali tunakupa kasi ya 5G ambayo itakusaidia kuendana na kasi ya teknolojia ya dunia ambayo hivi sasa imekuwa kubwa zaidi. Data Sports kwa kushirikiana na Yas tunakupa ruta za 5G kwa shilingi 250,000 tu ya Kitanzania, ili uweze kupata internet yenye kasi ambayo itakuwezesha kuendana na kasi ya dunia kwenye ishu ya teknolojia. Tunajua mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali ambazo mtu unaenda kuperuzi, unahitajika internet yenye kasi ya 5G ili uweze kuendana nao bila kukwamakwama. Kwa wapenzi wa eFootball na magemu mengine mengi, wewe ndio unahitaji zaidi ruta ya Yas ya 5G ili uweze kucheza vizuri bila kukwamakwama. Nikwambie tu kwamba wapigie au tupigie kwa nambari ambazo unaziona hapo chini zikipita kwenye video yako ili uweze kujipatia ruta safi za 5G za Yas, ambao hawa wanakwambia kwamba internet yenye kasi basi inapatikana kwao. Florence Renatus, hapa tunaingia kama Yas kwa kasi ya 5G kwenda kukitazama kile ambacho amekizungumza Chief Zobane kama Zoo Dominic Salamba kwamba Young Africans imesajili big profile player. Tumeona usajili wa Young Africans, nyota ambao wamepewa nickname ya water player wameshushwa Jangwani. Unaona kile ambacho amekizungumza Dominic Salamba ndio hiki ambacho kimetokea kwenye usajili wa Young Africans.
Yeah, ndicho ambacho tunaendelea kukishuhudia. Na pengine labda tumetazama tu kwa upande wa wazawa, lakini kwa upande wa wageni, lakini hata kwa wazawa pia ukitazama tuna baadhi ya players ambao wamekuwa na majina mazuri the last season.
Yeah.
Mchezaji kama Eric Mwijage, mchezaji mzuri sana. Pengine labda ni kwa sababu hatuwafuatilii wachezaji wetu wa kizawa.
Yeah.
Focus yetu ipo kwa wachezaji wa kigeni. Mchezaji kama Juma Bushiri, mchezaji mzuri sana, profile yake ni nzuri kwa sasa hivi.
Yeah.
Inawezekana asiwe na vitu vingi sana kwenye profile yake, lakini ndani ya profile yake tunaangalia pia na nini ambacho anaweza kukiofa uwanjani kulingana na mahitaji ya mchezo husika. Basi unamuona ni mchezaji ambaye profile yake iko vizuri. Labda tu kwenye masuala ya numbers na nini alishawahi kufanya huko nyuma.
Yeah.
Unajua tunaposema kwenye profile tunazungumzia pia kitu kinaitwa labda experience, kwamba huyu mtu alishacheza huko, alishafanya hivi, alishafanya hivi. Lakini ukitoa neno experience kuna baki kitu gani kingine ambacho kinaweza kikambeba kama mchezaji kwenye profile yake? Tunazungumzia aina yake ya uchezaji. Si unanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo nini ambacho unaweza uka contribute kwenye team? Ndio hivyo tunavyozungumza. Kina Eric Mwijage talent nzuri sana, Juma Bushiri talent nzuri sana, Abdul Nasir Gamal talent nzuri sana, hata Mohamed Musa talent nzuri sana.
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia wachezaji ambao wamesajiliwa, inawezekana ukitafuta takwimu hivi unaweza ukawa una doubt kwamba hawa sio wachezaji wazuri, lakini ukija kiuchezaji hivi kwenye timu ambazo wametoka unaona contribution yao ni nzuri tu uwanjani. Unajua kuna yule player ambaye anaweza asiassist, anaweza asifunge kwenye game, si unaelewa? Lakini ukitafuta mechi, ukiitazama hivyo mechi unaweza usimuone. Ila ukimtazama yeye ndo unagundua kumbe huyu ndio mechi yenyewe, si ndio?
Yeah.
Yes. Kwa hiyo hata ukija kwa wachezaji wengine wa kigeni ambao wamewasajili, for instance, Hussein Zakwami, ukitafuta unaweza ukatafuta takwimu zake ukaona ni mchezaji ambaye hana takwimu nyingi, si ndio?
Yeah.
Lakini ukiangalia profile yake na kuonyesha mchezaji ambaye amecheza zaidi katika ligi kuu ya nchini Ufaransa. Ukitoka hapo ukaenda kwa mshambuliaji wao mpya Sheikh Ibrahima Toure, mchezaji ambaye ukitafuta naye experience yake kubwa ya kimpira, amecheza nje ya bara la Afrika ikiwemo nchini Ufaransa mara moja kwenye kule Saudi Arabia.
Yeah.
Ni wachezaji wawili ambao paka hapo ukiwatazama tu vizuri unaona wachezaji ambao profile yao inaonyesha kwamba kwenye level ya kiushindani wako juu ukikompea na ligi ambayo wamefanyaje, yani level ya kiushindani waliocheza ni kubwa ukikompea na ligi ambayo wamefanyaje, wamekuja kucheza.
Yeah.
Labda ukienda kwa Albert Kangwanda ndio unaweza ukasema let us wait and see this player, kwa sababu ukitazama profile yake hana profile kubwa sana, lakini ndani ya profile yake hiyo sio ambayo sio kubwa sana kuna Kuna tuzo ya MVP, mchezaji bora wa msimu uliopita kwenye ligi kuu ya nchini Zambia, mchezaji ambaye amecontribute magoli mengi, I mean mchezaji ambaye ni wa pili kwenye ile orodha ya matop scorer au wachezaji waliofunga idadi ya magoli mengi kwenye ligi kuu ya nchini Zambia, naye pia hauwezi ukafanyaje ukamkosa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni player ambaye ukienda hata kwenye profile yake unaona kuna kitu kingine kizuri ambacho kinaweza kikakuvutia tofauti na namna ambavyo pengine watu huwa wanatazama. Kwa hiyo wameishi kwenye hicho ambacho amekizungumza Dominic Salamba kwamba big player, big profile. Itadepend tu na hiyo big profile wewe umeiweka kwenye engo gani.
Ngo gani? Yeah. Sasa Dominic Salamba hakumaliza katika mazungumzo yake. Miongoni mwa eneo ambalo mashabiki wa Young Africans wamekuwa wakiliota kwa kiasi kikubwa ni katika eneo la namba 6, ambapo huyu ndo ameibeba ile maana yenyewe ya what a player, ambapo Dominic Salamba amefunguka pia mengi zaidi kwenye eneo hilo. Twende tukamsikilize Chief Zobane Kamazuu Mfela, Fabrizio Romano wa Afrika. Dominic Salamba huyu hapa.
Wanasajili nyingine nafikiri kutoka Ligi 2 Ufaransa, sajili kama mbili hivi ambazo zenyewe wapo kwenye mazungumzo ambayo yako sehemu nzuri, lakini pia watachukua mchezaji kutoka Azam pia mmoja. Kitu kama
Ni Chief Zobane Kamazuu Dominic Salamba amefunguka. Umemsikia Florence Lenatus, hiki ambacho amekizungumza Dominic Salamba. Maoni yako ni yapi?
Moja kitu ambacho mashabiki wa Yanga kwa sasa wanakisubiri kwa hamu ni nani ambaye anaenda kuwa namba 6 wa kikosi chao. And of course mimi ni moja mtu ambaye nasubiri kwa hamu kubwa sana kuona nani ambaye anaenda kuwa holding midfielder wa timu ya Young Africans baada ya struggling ambazo waliweza kuzipata the last season baada ya kuondoka kwa Khalid Aucho, akaletwa Musa Balakonte ikashindikana, akaletwa Damaro Camara ikashindikana, lakini thanks to God kwamba walikuwa na watu ambao ni ma problem solver kwenye kikosi chao, Duke Abuya pamoja na Max Nzengeli pia wameweza kuwasaidia vizuri kuweza kutibu eneo hilo na hatimaye wameweza kutetea ubingwa wao. Inawezekana kwenye ubingwa wa Young Africans Duke Abuya asiweze kuonekana labda kwa sababu hakufunga magoli mengi au hakuweza kuassist sana.
Yeah.
Inawezekana labda Max Nzengeli hayupo kwenye orodha ya wafungaji au orodha ya matop scorer, lakini ndio wachezaji ambao unaweza ukasema walikuwa ni sehemu pia kuliokoa jahazi la Young Africans kwenye kuutafuta ubingwa wao. Kwa nini nimekuambia hivyo? Kwa sababu unazungumzia eneo ambalo linaunganisha safu ya ulinzi pamoja na safu ya ushambuliaji. Unazungumzia eneo ambalo unahitaji kupata mtu ambaye yeye ndio mpira wenyewe kabla hatujauona mpira. Si unanielewa vizuri?
Ndio.
Yaani ambaye understanding yake ya mchezo inawezekana ikawa ni kubwa kuliko mtu yoyote ambaye anakuwa uwanjani. Do you remember nini ambacho Vicente Del Bosque aliwaambia watu wa mpira kwamba ukiutazama mpira hautomuona Sergio Busquets.
Busquets.
Ila ukimtazama Sergio Busquets utauona nani? Mpira.
Mpira wenyewe.
Juzi kati kulikuwa na maneno fulani ambayo yalizungumzwa kwamba ukitazama Manchester City inavyocheza unaweza usimuone Rodri. Lakini ukimwangalia Rodri ndo utajua Manchester City namna gani ambavyo inacheza.
Yeah.
Amedhihirisha kwenye timu ya taifa ya Spain.
Hispania.
Ila ukienda kitakwimu Rodri hana takwimu zozote, si ndio? Hajafunga, hajaassist, lakini ukija kwenye football kama ile football yenyewe, huyu ndio mchezaji ambaye alikuwa anaiamua timu ya taifa ya Spain icheze vipi. What if kama timu ya taifa ya Spain wangemkosa Rodri, pengine wange struggle kwenye eneo la katikati.
Yeah.
Na hisi nimeshatoa sasa maana nzima ya kwa nini unahitajika kupata best hold midfielder kwenye timu yako. Hapo tuko vizuri?
Yeah, nimekupata hapo Florence Lenatus.
Una swali unataka kuniuliza?
Kitu ambacho nilikuwa nataka nikuongezee ni kama Young Africans hawatafuti namba 6 tu, wanatafuta replacement sahihi ya Khalid Aucho.
Sasa Khalid Aucho alikuwa na namna yake ya uchezaji.
Yeah.
Na namba 6 ambaye pengine mnamtafuta inawezekana asiwe na vitu ambavyo yuko navyo Khalid Aucho.
Khalid.
Lakini kuna baadhi tu ya features ambazo ni lazima mfanane kulingana na eneo ambalo mnakuwa mnafanyaje, mnacheza. Ni kama ukipata winga yoyote yule, inawezekana winga wewe labda ni winga na Hasani ni winga, mnaweza msifanane kwenye kiuchezaji, lakini kuna baadhi ya features lazima ziwe zinafanana. For instance, pace, kwa maana ya kukimbia.
Yeah.
Hauwezi ukasajili winga ambaye hana kasi kwenye eneo la pembeni mwa uwanja, basi hauna faida ya kuwa na winga kama huyo.
Yeah.
Kwa winga yoyote yule ambaye unamhitaji kwa sasa hivi lazima awe na sifa ya kukimbia, ya kufanya mikimbio, si ndio? Kwa hiyo hata kwa Khalid Aucho Pamoja na hold midfielder ambaye Young Africans wanamtafuta, inawezekana asiwe na sifa zinazofanana sana na Khalid Aucho, lakini kuna vitu tu baadhi ambavyo mtakuwa wanaendana.
Yeah. Fanana.
For instance, unahitaji holding midfielder ambaye game understanding yake ni nzuri, anticipation ya matukio, kurecognize pattern za wapinzani, uwezo wa kucontrol pace au tempo nzima ya mchezo, ni vitu ambavyo unakuwa unavihitaji kutoka kwake. Spatial awareness yake, kwa maana ya nimeziona nafasi nikaidhibiti, nimeiona nafasi niweze kuitumia vizuri. Kwa nini unavihitaji hivi vitu vyote? Kwa sababu huu ndio muhimili mkubwa wa timu. Sio, unanielewa vizuri?
Yeah.
Yes, kuna nafasi maybe imeachwa, natakiwa niende nikafanye coverage. Unamuona anaenda kufanya coverage, nani coverage. Ni namba 6 yoyote yule unamhitaji hawe na sifa hiyo. Kitu ambacho kirudi nyuma ukitazama unasema hata Khalid Aucho alikuwa kama hivi hivi.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukasema Khalid Aucho na huyu wanafanana, lakini no, kuna baadhi ya features ambazo ni lazima uzipate kutoka kwa namba 6 yoyote yule unamhitaji kwenye mpira wa kisasa, kwa sababu hatupo tena mpira wa mwaka 1990 kwamba kila mtu atashika mpira atadribble. No, sasa hivi dunia inacheza mpira wa positioning play, kwamba jinafasi vizuri niweze kukupa mpira. Yani ni short ni kwamba mpira wa sasa hivi ni wa kucontrol zaidi nafasi kuliko kukimbizana kimbizana uwanjani. Do you understand?
Yeah.
Hata ukija kwenye sifa nyingine unasema okay fresh. Nahitaji holding midfielder ambaye anaweza kupiga pasi ndefu vizuri, anaweza kupiga pasi fupi vizuri.
Yeah.
Lakini anatakiwa kuzipiga pasi hizi strategically, kwa maana ya kimkakati zaidi. Chochote ambacho atakiamua, akiamua kupiga pasi ndefu, maanake labda anaamua kuswitch play, kwa maana kubadilisha mwelekeo wa mashambulizi, ni kitu ambacho nakihitaji kutoka kwake.
Yeah.
Nahitaji holding midfielder ambaye anaweza akapiga pasi ambazo zinaweza zikavunja line ya ulinzi, si ndio?
Yeah.
Ilo kija Young Africans, when you look at Khalid Aucho, unasema hata Aucho alikuwa anafanya kitu kama hichi hichi.
Hiyo kazi.
Kwa hiyo unakuja unaangalia unasema kumbe kuna sifa ambazo huyu anapaswa awe nazo, yani ni sifa ambazo lazima nitazipata kwa namba 6 yoyote yule duniani. Kwa mfano, jina ambalo watu walikuwa wanakuja nalo sana, kwa sababu Domi hapo amemzungumzia kidogo akasema kuna mmoja anatoka Azam.
Yeah.
Domi hajawahi kutudanganya.
Yeah.
Aliwahi kunipa story ya Mohamed Hussein mwanzoni kipindi ligi inaendelea katikati ya msimu, na ilikuwa hivyo, na watazamaji wa Data Sports nadhani ambaye anatufuatilia kwa muda mrefu atakuwa na shahidi kwenye hilo, na sisi tuliitangaza mapema, wengine wakawa wanachukua taarifa kutoka kwetu.
Yeah.
Kwa hiyo hata hapa alizungumza vizuri kwamba kuna mchezaji mmoja anatoka Ufaransa, tumeshamuona, si ndio?
Ndio. Yeah.
Wengine akasema mmoja anatoka Azam FC. Wengi tulikuwa tuna hope kwamba ni Idi Nado, lakini sio tena Idi Nado kwa sababu ya taarifa ambazo ni kwamba ameongeza mkataba wa kuwatumikia Azam FC.
Yeah.
Pengine ni nani? Jina la haraka haraka ambalo linakuja ni James Akaminko, si ndio?
Ndio.
Kwamba labda pengine ni James Akaminko ndo anaweza kujiunga na kikosi cha Young Africans akaenda kuwa holding midfielder wa kikosi hicho.
Young Africans.
Sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri defensively, offensively, si ndio?
Yeah. Ndio.
Lakini changamoto ambayo labda unaweza ukaisema kwa James Akaminko, sometimes ni mtu ambaye mentality yake anakuwa haipo stable, kwa maana ya kuna namna ambavyo saikolojia ya mpira inaweza ikambadilisha na kujikuta anafanya matendo ambayo sio sahihi kwenye kiwanja, ikiwemo poor anticipation zake na ni poor interception zake kwenye mipira ambazo zinasababishwa na timing ambayo inakuwa sio nzuri.
Yeah.
Ila ukirudi nyuma hivyo ukimwangalia mchezaji ambaye tukitaka kuprogress mashambulizi tunaweza tukamtumia vizuri James Akaminko. Do you remember the game ya Simba dhidi ya Azam FC pale Chamazi ambayo iliisha 0-0?
Azam. Yeah. Ndio.
Angalia namna ambavyo Azam FC Simba walikutana na changamoto kwenye build up yao. Switching iliyokuwepo kati ya Ibini Bao Mukami pamoja na James Akaminko, uwezo wao wa kuweza kuwafanyia man to man marking na kuwa ile free man player ambayo Simba wangeweza kuitumia kuweza kuprogress mashambulizi. Kwa hiyo unaangalia defensively, huyu ni mchezaji mzuri sana kulingana na maelekezo ambayo utaweza kumpa. Kwa maana yake ana ile position, tunasema position discipline, kwa maana ya eneo ambalo utamtaka awe utampata kwa wakati huo. Kwa maana yake kama umemwambia aenda kakabie juu, utamkuta yuko ameenda kukabia juu.
Yeah.
Na wakati ambao timu inashambuliwa, una hope utamkuta James Akaminko yupo katika eneo lake akiwa anafanyaje? Anailinda timu. Kwa hiyo ni moja ya good passer, nisisahau, ni mchezaji ambaye kwenye upigaji wa pasi ni mzuri, kitu ambacho nimekizungumza hapa kwamba unaweza ukapiga pasi ambazo zinaweza zika break down line ya ulinzi. Of course James Akaminko anaweza kufanya hivyo.
Yeah.
Unaweza ukapiga pasi ambazo zinaweza zikabadilisha mwelekeo wa uwanja. Of course James Akaminko anaweza kufanya hivyo.
Ndio.
Ndio maana ile game ya Simba dhidi ya Azam FC aliweza kung'ara kweli kweli, offensively, defensively, kutokana na vitu vichache tu ambavyo alikuwa anavifanya. Tight marking alikuwa anaifanya katika eneo la Simba Sports Club wakati wanajenga mashambulizi, receiving yake ya mipira na ugawaji wake wa mipira wakati ambao Azam FC ilikuwa inajenga mashambulizi. Kwa hiyo ile ni game kubwa dhidi ya Simba Sports Club. Una expect kwamba hata akisajiliwa na Young Africans pengine labda ambacho kinaweza kikabadilika ni falsafa ya mwalimu, lakini eneo ambalo anacheza ni eneo ambalo kuna yale majukumu mama tu ya kiuchezaji ambayo huwa hayabadiliki.
Inabadilika.
Hayabadiliki. Ila ambacho kinabadilika vichache, kuna mwalimu ambaye anakuwa anakutaka usitoke kwenye hilo eneo. Si unanielewa?
Yeah.
Kuna mwalimu mwingine anakwambia nenda nawe pia ukafanyaje? Ukashambulie.
Yeah.
Ndio maana ukimwangalia Khalid Aucho alikuwa anacheza kipindi cha Profesa Nasreddine Nabi, ulikuwa unamuona ni Khalid Aucho ambaye mara nyingi sana unamkuta kwenye eneo lake la ulinzi.
Ndio. La asili.
Si unanielewa?
Ndio.
Wakati tofauti na Khalid Aucho alikuja kufundishwa na Miguel Gamondi, kuna muda ulikuwa unamuona anaenda kwa attack, ndio maana alikuwa anapata hadi nafasi ya kufunga magoli.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo inakuja tu kubadilika some few things, lakini kuna yale majukumu mama na ya msingi katika eneo husika
Yeah.
unayakuta bado mchezaji anakuwa anayatimiza.
Florence, umeongea kwa kipana na kirefu zaidi. Hapa mtazamaji wa Data Sports, kuna madini atakuwa ameyaokota, ni kama mgodi unaotembea. Sasa watu wanataka kujua hapa ni maoni yako kwamba uambie tu kwamba James Akaminko Jaka Boy ndani ya Young Africans ni big yes au big no?
Sasa huo mtego. Unajua anaweza kawa ni mchezaji sahihi.
Yaani ni big yes au big no? Watazamaji tuambie wa Data Sports.
Kwangu mimi unajua changamoto ni nini ambayo naweza nikakwambia kabla sijakujibu swali lako.
Yeah. Yeah.
Changamoto ni upatikanaji wa mchezaji anaweza kucheza kwa ubora mkubwa kwenye eneo kama hilo. Kuna muda mnaingia sokoni mnaweza mkamkosa player wa namna hiyo. For instance, kulikuwa na taarifa za Mohamed na hizo Grana. Si unajua unaelewa, amebakiza mkataba wa mwaka mmoja na MC Alger.
Yeah. Ndio.
Nani yake ilikuwa inaisha 2027. Mnaweza mkavunja contract yake mchezaji, kamleta kwenye kikosi kulingana pia na bajeti yenu kama timu na malengo ambayo mmejitengenezea.
Yeah.
Kwa hiyo kwa James Akaminko, of course inawezekana akawa ni mchezaji mzuri tu. Kwangu mimi naamini kilichomtoa Azam FC ukiachana na masuala mengine nje ya uwanja ambayo ilinishirikisha, lakini kingine ni game time pia, kwa maana hajapata muda mwingi wa kucheza chini ya kocha Florent Ibenge, tofauti na ambavyo alikuwa akipata nafasi ya kucheza nyuma ya makocha wengine ambao walikuwa wanaifundisha Azam FC. Kwa hiyo anaweza akacheza kwenye kikosi cha Young Africans na iona nafasi yake. Anaweza akacheza vizuri tu kulingana pia na mahitaji ya nini ambacho mwalimu anakihitaji kutoka kwake. Changamoto tu ya hawa players pia ni namna ambavyo wanakuwa wanaishi nje ya uwanja, right?
Uwanja ya
Kuna baadhi ya players ambao tuliofika sehemu tukaanza kuwaona ni kawaida kwa sababu pia ya namna wanavyoishi nje ya uwanja.
uwanja.
Walimu wanahitaji sana nidhamu kwenye timu.
Yeah.
Yaani mwalimu yote yule anahitaji nidhamu ndani ya uwanja, nje ya uwanja, kufuata maelekezo yako vizuri na kuweza kuishi ndani ya, yani kuishi katika kukilinda kipaji chako. Yeye mwenyewe anaona huyu ni mtu ambaye anakilinda vizuri kipaji chake, na ndipo ambako utaendelea kuaminiwa na kupewa majukumu.
Yeah.
Ila ukiendekeza vitu vya nje ya uwanja, kuna namna ambavyo vinapunguza ule aina yako ya kiucheza, yani inapunguza ile upambanaji wako uwanjani, na hivyo ikipatikana replacement sahihi unaipoteza nafasi.
Yeah.
Kwa ni player ambaye anaweza kucheza kwenye kikosi cha Young Africans, anaweza kucheza kama hatopatikana namba 6 mwingine. Ni moja namba 6 mzuri kwa sababu kasha prove kwenye kikosi cha Azam FC, kashacheza vizuri dhidi ya Yanga, kacheza vizuri dhidi ya Simba Sports Club, anaijua vizuri ligi yetu ya Tanzania, anavijua vizuri vilabu vya Simba pamoja na Young Africans, labda kuendelea kuweza kuviishi, tofauti na mchezaji mwingine, mfano for instance Damaro Camara, pengine yani ile namna ya alivyokuwa hata ukikutana na Simba na Young Africans, consistency yake ulikuwa hauioni hata kwenye kikosi cha Singida, tofauti na James Akaminko ambaye unaweza kusema consistency yake ilipotea baada ya kukosa nafasi sana kucheza kwenye timu.
Yeah. Ndio. Yeah. Yeah. Huyo ni. Bwana, kwa ambaye haujamuelewa vizuri bwana Florence Renatus akimaanisha kwamba James Akaminko Jaka Boy kwake ni big yes, ingawa yeye amemchambua kitaalam na ufundi zaidi kwa sababu ni mkali katika hizo kazi. Tulikuwa tunamwangazia namba 6 wa Young Africans ambaye huyu atatambulishwa hivi karibuni, na tulimsikia Chifu Zobane Kamazuu Dominic Salamba ambaye yeye amesema pia Young Africans inasajili big profile, big player, huku mwamba kutoka Azam FC, na sisi tukidileti tunamwona ni James Akaminko ambaye yeye alipewa thank you na matajiri wa jiji Azam FC. Nilikuwa na Florence Renatus, mimi ni Bakari Kasim, nyuma ya kamera ni Mr. Paco pamoja na Alpha. Hii ni Data Sports TV. Endelea kututazama kwa taarifa na update zaidi. Mpaka wakati mwingine, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Bye bye.